Lakini maembe yamekuwa mengi na wateja wamekuwa wachache.
Maembe mengi
Na wateja wachache mno.
tena wenyewe.
Tuko wenyewe, tuseme wateja, usiona eneo lile wateja hapa hakuna.
Hapo.
Hamna wateja, sema banda kubwa ili wateja hakuna. Na bidhaa zote zipo, lakini wateja hakuna.
Za kuku ziko vipi?
Bei za kuku ziko juu sana, ziko juu mno. Wakulima wamepandisha bei na lazimika na kupandisha bei.
Yes, ni siku moja peke yake imebaki tuweze kusherehekea sikukuu ya Christmas. Kumekucha, na kama unavyoona watu wanaendelea na shughuli zao za hapa na pale kuhakikisha ya kwamba wanatafuta pesa ili siku ya kesho watu waweze kusherehekea au kuipokea sikukuu kwa namna kipekee kabisa. Sasa kama ilivyo ada, sisi inapofika tu siku moja kabla ya sikukuu waga tunazunguka, tembea kwenye baadhi ya masoko kuweza kufahamu je, mlipuko wa bei uko vipi hasa katika msimu huu wa sikukuu. Tuende tukawasikie watu wanasemaje. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV. Bei unazouza ni kubwa.
Bei ni za kawaida sana. Bei kijijini tunanunua 200, tunasafirisha kwa 100, kwa 100, kwa 300, tunauza 500, 600, lakini bado inakuwa wateja hakuna.
Na kwa biashara hii unayofanya wewe, nini hapa kinatoka kidogo kwa hata kama kwa uchache wake?
Parachichi kidogo kwa sasa hivi kidogo zinatoka kwa vizuri parachichi.
Parachichi.
Kwa sababu zimekuwa chache, upatikanaji wake ni mgumu. Kwa hiyo ukiwa nazo parachichi unapata kidogo wateja na angalau wanapatikana, riziki inapatikana.
Hebu wewe zungumza na wateja kidogo tu. Unamwambia kitu gani wateja yani?
Nachoambia wateja wajitahidi waje kutuungisha sokoni matunda ili tuweze kupata mchanganuo wa mifumo katika maisha. Tupata wateja wengi lazima tupata riziki. Sasa wateja wamekuwa wachache sasa katika soko la majengo. Wateja ni wachache mno.
Sasa hivi msimu huu wa sikukuu bei za kuku ziko vipi?
Bei za kuku ziko juu sana, ziko juu mno. Wakulima wamepandisha bei na lazimika na kupandisha bei. Yes.
Hapo awali kwani kuku mmoja alikuwa anauza shilingi ngapi?
Ilikuwa inategemeana na ukubwa wa kuku, 12,000, 13,000, lakini sasa hivi kuku naona mpaka 17,000 bei ya jumla kwa wakulima. Kila msimu wa siku mkulima akishajua kuna siku na kuja, kila kitu kinakuwa pata juu. Ndio maana sasa hata ukiingia kwenye maduka mpaka nguo sio nini vyote viko juu. Lakini baada ya siku vitu vinashuka bei.
Kwa hiyo baada ya hapo mwezi wa kwanza tarehe 10 ngapi kuku wanashuka bei?
Lazima vishuke bei.
Lazima.
Ya.
Ili
Lazima, ni kwa sababu hapo watu wanawaza ada nini, kwa hiyo vitu lazima viwe chini.
watu vitu kutoka.
Uweze kufikiria kwenda kununua nguo wakati mtoto akiwa kwenda shule.
Kweli.
Haiwezekani. Lazima upeleke mtoto shule kwanza. Kwa hiyo hata biashara pia inashuka.
Biashara lakini pamoja na kupandisha bei. Pamoja na kupandisha bei lakini kuku wanatoka.
Yes, kwa kipindi hicho anatoka msimu wa siku.
Yaani lazima watu wale nyama.
Lazima wale nyama, lazima wale wali wale.
Hivi ni bidhaa gani ambazo zinatoka sana, yani wateja wanazinunua sana?
Kwa kweli kwa msimu huu wa 2024 bidhaa ambayo inatoka sana ni mchele. Mchele wananunua kwa wingi sana mwaka huu. Naona watu wamejipanga sana kwa ajili ya mchele na mafuta pia, lakini bidhaa nyingi kama viungo na vingine vingine vyote ambavyo unaviona hapa sokoni vinapatikana.
Okay.
Lakini wamejipanga watu kwa ajili ya sikukuu vizuri.
Hebu nataka uniambie bei za mchele kabla ya mwezi huu 12 mwezi wa 11 zilikuwaje kwa kilo na kila kitu?
Kwa bei za mchele kwa sasa hivi yani hazijabadilika sana, ni vile vile tu. Yani zaidi tu ni kwamba labda uhitaji wa watu umeongezeka, lakini biashara nani bei zimebaki kama zilivyokuwa. Yani kama ni kuongezeka labda imeongezeka shilingi 100. Kitu ambacho kimepanda kwa msimu huu sana sana ni maharage. Maharage kwa kweli yamepanda.
Kwa nini?
Kutoka kwenye 3000, 2800 mpaka sasa hivi yamefika 3500. Kwa hiyo hii hapa kidogo wateja wetu wamekuwa na changamoto kubwa kwa ajili ya maharage.
Kwa nini maharage yamepanda bei au hayapatikani kiurahisi?
Ni kutokana na upatikanaji sasa hivi unasumbua sana. Kwa hapa Dodoma unakuta zimeingia labda soko zima hapa labda gunia 50. Kwa hiyo gunia 50 ukiangalia kwa Dodoma hii ni kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutosheleza wateja. Kwa hiyo yanakuja kwa kidogo sana, ndio maana unaona bei yake imenyanyuka kidogo.
Msimu huu wa sikukuu vitu huwa bei kwa sababu mwezi huu wa 12 unajua ni mwezi ambao uko mwishoni mwa mwaka, yani tuseme kwenye miezi ile ya mavuno kuendea kwenye mwaka mwingine, maana ni mwishoni mwa mwaka. Sasa mazao mengi huwa yanavunwa kweli kwenye miezi ya katikati ya mwaka, ambao ukuta kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Hivi vitu huwa vinapatikana miezi hiyo, ambao huwa ni kama vile yani tuseme huwa vinapatikana kwa wingi. Sasa Kutokana na ule wingi kipindi hicho vitu huwa vinakuwa ni bei nafuu. Lakini sasa msimu huu vitu vingi watu wamekwisha kula, wamekwisha uza, vimekwisha ondoka. Kama unavyoona sasa hivi nchi za nje wanakuja sana kuchukua bidhaa nchini mwetu. Tunashukuru na wakulima nao wanafaidika. Yaani wanafaidika sio mchezo, kwa sababu bei ziko juu. Ukizitafuta kwa sasa hivi unafurahi mwenyewe.
Na msimu mimi kwa mwezi huu wa 12 ukishaisha, sasa ukiingia mwezi wa kwanza pale bei zinabadilika tena.
Aha. Ikiingia mwezi wa kwanza bei zinabadilika ni kwa sababu gani? Yaani hii sikukuu ni tegemezi kwa nchi nyingi. Unajua nchi yetu mmoja ina vitu vingi sana vinavyotegemewa kutoka kwenda nchi za nje. Ndio maana sasa utajikuta sisi tunabaki na vitu vichache. Na wanaobaki sasa na hivyo vitu vichache huwa tunapeana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ndivyo bei za vitu huwa zinavyobadilika.